Orogenet en meng'ik chebo Birigo nemiten en county nebo Nyamira yekan kenyor bortab kwony agenge nebo kenyisiek 25 ne naat ko Marion Kemunto kokakobet sobet en makawet ak kot nekiboiboitengei agenge en asubuhi nekoekyin betutab raini. Koek niton orogenet ak kotebengei meng'ikab komosoton tebutik chemokingen kot kokakonyorchigei walutik kosubkei ak yautyonoton. En kasaratan kokoimongei meng'ikab kebeberaton kosom serikali kokimit ripsetab kalyet ak kora koyai chikilisiet nenin asikenai kit nekayai kobet sobenyin kwonyoton.
Kwa ile tumeshangaa ni kupoteza mtoto mdogo anaitwa Marion Nyagacho kutoka Kiambere na kwetu ni Nyakeore. Sasa ni mtoto wetu nyumbani tunamjua. Sasa tumeshangaa anapatikana kwa room kwa hapa inaitwa Manchester, analala ati amekufa, ako uchi. Tumeshindwa alikuwa analala na mtu ama nani alimpeleka pale, na mlango ilikuwa wazi. Yeah? Ati alikuja kutafuta mahali alala akapewa alale. Alikuwa analala na nani? Vile ako uchi. Ni yeye alijitoa nguo. Sasa tumeshindwa, hii kitu imeshinda kueleweka vile ilikuwa. Kwa hivyo tunataka ukweli ithibitishwe, watu wajue.
Kwa siku ya leo tumeamkia asubuhi, tumeshangaa kusikia msichana wetu amekufa. Na tumesikitisha sana kwamba yani na alikuwa vizuri jana na hatujui ni nini imemfanya amekufa. I'm still wondering na sijui, na ameacha mtoto mdogo sana. Haki, naomba tu serikali tusaidie. Kwa wasichana wenye wako hapa wanafanya kwa bar, naomba tu Mungu awasaidie. Hata serikali ingie katikati. At least yani waingilie waone vile hao wasichana watakaa. Juu unaona vile wanatembea, hata wewe ukiangalia tu vile amekufa, hata wewe unaweza shangaa.
Sasa nimestukiwa asubuhi ya leo, kuna dada mwingine amesha kufa kwa bar, ndio tumeshangaa saa hizi, ndio tuko na huzuni. Tuko na huzuni mingi kuona haya. Hii Kebirigo inaonekana hakuna usalama sana, kwa vile sisi tumeona wengi wamekufa, hatujawahi ona usaidizi ingine hata kidogo. Mi naomba kwa serikali itusaidie sana hapa Kebirigo tupate ulinzi ya kutosha.
En logoiwek alak.